Kwa Mbeya kipi mnajivunia mkiwa mnaelekea sasa hivi kwenye uchaguzi?
Okay. Kwanza ni wapongeze wajumbe wa mkutano mkuu kwa kuulizia mapendekezo ya mwenyekiti wa Chama Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alipeleka jina kamati kuu na likailizia, na jina akalipeleka halmashauri kuu ya taifa likalizia, na wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wameonyesha imani kubwa na Dr. Samia kwa kuleta jina zuri na kuleta mwanasiasa ambaye kwa kizazi hiki, kwa siasa za sasa anahitajika sana. Mtu ambaye anafahamu siasa, anajua hoja, anajibu hoja, lakini anafahamu kwamba lengo la Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa ibara ya 5 ni ushindi wa chama, kushika dola. Kwa ndugu Wasira, yeye ni mtu ambaye kila unapomwangalia amejaa shauku ya kuleta mabadiliko, kuleta maendeleo, lakini kusimama kwenye miko ya chama. Miko ya chama inamtaka mtu ambaye ni mwadilifu kweli kweli, na mzee Wasira ni mtu ambaye ni mwadilifu kweli kweli. Ni mwadilifu ukimwangalia, lakini mwadilifu kwa vitendo, lakini mtu ambaye CCM kwa pamoja tunajua. Ndio maana baada ya jina lake kutamka, ukumbi mzima ulipuka kuonesha ishara ya kwamba kada aliyoletwa hana mashaka kabisa na wana CCM. Mzee Wasira silaha yake kubwa ni hoja. Ni mtu wa kujibu hoja, lakini ni mtu wa kutoa hoja, lakini ni mtu ambaye unamuona sio mtu wa kupanic. Ni mtu ambaye hata ukamuuzi kiasi gani yeye ataenda kwenye hoja. Kwa hiyo kwa siasa za sasa zinahitaji mtu mwenye hekima na mwenye ustahimilivu wa hali ya juu, na mzee Wasira hiyo kazi anaiweza vizuri. Kwa hiyo Dr. Samia mwenyekiti wetu mpendwa ametuletea makamu mwenyekiti, na sisi wajumbe wa mkutano mkuu tumemuonesha imani kwamba uliyetuletea wana CCM ni sahihi kabisa. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wananchi wote wa Tanzania kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho mnaona uchaguzi wake, utaratibu, aina ya viongozi wanaochaguliwa ni watu ambao wanakubalika na jamii, wanakubalika ndani ya chama, wanakubalika nje ya chama. Kwa kiasi kwamba pale inapokuja hoja ya kutengeneza maslahi ya taifa, kiongozi wa chama anakuwa yeye mwenyewe ukimwangalia anakuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo ni mtu ambaye kusema anakemea rushwa, mzee Wasira huna mashaka kwamba ni mtu anayekemea rushwa sana. Kusema ni mtu anayeunganisha watu, mzee Wasira anaongea lugha ya umoja na mshikamano muda wote, hapendi maneno ya unafiki. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kizazi cha sasa ni mtu ambaye anatufaa sana, na kwa CCM nafikiri wamelamba dume au tumelamba dume. Mimi namtakia kila la heri katika majukumu yake, na sisi wanachama wote na Watanzania tukampe ushirikiano ili aweze kutekeleza majukumu yake kwa utulivu wa hali ya juu.